Ni timu kama zilivyo timu nyingine. Kuna mwingine ikifungwa United anaumia, kuna mwingine ikifungwa Simba Yanga anaumia. So there is, nafikiri kila mtu ana namna yake. Uzuri tuna kila mtu ana freedom of choice. Kwa hiyo kwenye mapenzi yangu mimi toka 2006 nikaona Ahli ni sehemu nzuri pia. Imekuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo pengine utofauti mkubwa uliokuwepo ni level ya quality, kwa maana ya Young Africans ana quality kubwa kuliko Singida na it was expected, yani ingekuwa ni maajabu zaidi kwa Singida kumfunga Yanga kuliko Yanga kumfunga Singida kwa sababu ya quality yao, licha ya kwamba ni slippery pitch, lakini nafikiri Young Africans alikuwa na sababu nyingi za kuweza kupata matokeo, quality ya wachezaji wake mmoja mmoja, quality as a group ama as a team. Nafikiri ilikuwa ni performance bora sana ambayo kila mmoja pengine alikuwa anasubiri tu kuweza kuiona, na hakuna maajabu yoyote ambayo ungeweza kuyatarajia kwa Singida kwa sababu it was a game of two halves, lakini kwenye zote halves hawakuonesha kwa nini wanastahili kushinda, ingali mwanzoni mwa kipindi cha kwanza walionyesha kwamba pengine wanaweza kathubutu kufanya jambo, lakini mara zote unavyocheza na timu kubwa, kila second kwao ina matter. Ni second kubwa sana, ni dakika ngumu ambazo unapaswa kuendelea kujibidisha. Yani the way ulivyojibidisha sekunde ya kwanza ndivyo the way ambao unapaswa kujibidisha kwa sekunde ya pili mpaka sekunde ya mwisho. So tactical, ukisha delay kwenye sekunde moja watakufunga. Ukitazama goli la kwanza si sehemu ambayo pengine unaweza ungatarajia kwamba itaweza kutokezea, kwa sababu Joseph Gede ana receive mpira kwenye eneo ambayo BMA Karno ameshampa mguu wake wa msingi wa kummark, lakini anakuja kufanya mistake, anavogeuka kutazama golini anamalizwa. Kwa hiyo that was a difference. Binafsi siamini hivyo, kwa sababu siku zote wachezaji wanashirikiana, lakini ikitokezea hivyo siamini Kakolanya kama ni sababu ya matokeo ya Singida, kwa sababu Singida wamekuwa wakifungwa wakiwa na Kakolanya na wanafungwa bila ya Kakolanya. Kwa hiyo swala la kufungwa sio kwa sababu ya Kakolanya tu, ni kwa sababu ya performance yao msimu huu haijawa nzuri, na ndio maana si ajabu walipo pale. Lakini timu yenyewe tayari kuanzia nje ya kiwanja ilishakuwa disorganized. Kocha yupo Dar es Salaam, timu ipo Mwanza. No wonder. Pengine mvua hii inaweza ikawa imewaathiri wote, lakini sina uhakika kama Singida wangekuwa kwenye ukavu kama wangefanya tofauti na hicho. Wametoka kula chuma tatu hapa dhidi ya Tabora. Wamesha kula chuma nyingi tu hapa, wamefungwa fungwa sana tu. So siamini kama pitch ni sababu, kwa sababu Yanga sio samaki, wote walikuwa wanapiga kwenye maji umo umo. Kama ni tope, wote walikuwa wanateleza kwenye tope, hakuwa na kambare. Kwa hiyo mwenye uwezo alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, na ukishajua kwamba ni slippery pitch, maana unapaswa kuanzia kwenye viatu, utafute viatu ambavyo ni faafu kwa ajili ya slippery pitch, ufanye shooting nyingi golini, kwa sababu kuna possibility ya mpira kuteleza kwa kipa, lakini kama ufanye basics kwenye eneo hili la slippery pitch utafungwa. So definitely was expected. Inahitaji tu usiwe na akili ndio unaweza kusema kwamba ni mechi ambayo yani ni ipo katikati sana. Mara nyingi tunatumia maneno ya dabi ni dabi. Ni kweli dabi ni dabi, lakini performance, unajua performance ya dabi huandaliwa kuanzia nje ya kiwanja, lakini ukiona nje ya kiwanja kumekorogeka, ndani ya kiwanja ni pagumu zaidi. Sijui namna gani Simba watakavyotengeneza hizi siku ngapi ziwe bora, sijui namna gani ambavyo Simba watatengeneza, lakini this is football. I do give all respect for football, lakini ukizungumzia by performance wise unawapa nafasi kubwa Young Africans. Yaani hii haihitaji uwe na cheti cha Gamondi, uwe na cheti cha Robertinho ama uwe Benchika ndo useme hivyo. Inahitaji tu uwe na akili kidogo hata za kuvukia barabara. Utakubaliana na mimi kwamba Young Africans wapo on mood kuliko klabu ya Simba. By performance, makosa wanayofanya, nitakupa mfano mwepesi. Simba na Ahli kwenye mechi zote mbili, Simba kafanya deadly mistake 13 kwa mabeki wake. Mabeki wakati wamefanya makosa nane, mabeki wengine wamefanya makosa matano. Ni Shomari Kapombe tu ambaye hakufanya obvious mistake. Alifanya kosa kwa maana ya kupitwa na Reda Slim, lakini hakufanya obvious mistake. Kama timu inaweza ikacommit makosa 13 kutoka kwa watu wa safu ya ulinzi, trust me, kuna changamoto kubwa ambayo inapaswa kufanyiwa kazi kwa haraka.